Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, na wewe msikilizaji wa 105.3 Maarifa Radio kutoka hapo jijini Tanga, na karibu katika kipindi chetu cha Kijana na Jamii. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa utakuwa nami Mujahid Rashidi, bila kumsahau mpiga picha wangu ambaye ni Ipiana Isaac, pia niko naye hapa katika kipindi hiki cha Kijana na Jamii. Lakini katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa siko peke yangu, bali nina mgeni ambaye nitampa nafasi hivi punde aweze kujitambulisha, na baadaye pia tutaweza kutambulisha mada ambayo itakuwa mezani siku hii ya leo, na kusihi uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Habari yako dada?
Nzuri.
Karibu tena IBN TV Africa.
Asante.
Naomba nikupatie nafasi hii uweze kujitambulisha ili mtazamaji wangu aweze kukutambua wewe ni nani, lakini pia unatoka wapi.
Okay.
Naam.
Asante. Naitwa Florence Nkini, natokea CV People Africa, ni wakala wa ajira.
Asante sana. Nadhani dada Florence, hii ni mara yako ya pili kuja IBN TV Africa. Nakukaribisha tena.
Asante.
Lakini pia nikushukuru kwa kuweza kuitika wito wangu kwa mara ya pili.
Asante.
Kwa sababu nyinyi CV People Africa mnachokifanya ni kuhudumia jamii. Na hasa mmejaribu kuigusa zaidi ile jamii ambayo inataka iingie katika mtandao wa maisha ya sasa. Maana tuna focus vijana ambao either wanatoka vyuo au wako vyuoni. Na ndiyo maana kipindi kilichopita tulizungumzia swala la CV na ukatoa somo zuri namna ya kuiandaa CV. Vitu gani vinastahiki kuwa katika CV na vitu gani havistahiki, ili CV yake mtu ikiwa inaenda mbele ya ajira iweze kujiuza yenyewe. Lakini sasa kama ambavyo mlifundisha kuandika CV, tayari kijana ameshakuwa na CV yake mkononi. Iko kwenye bahasha nzuri kabisa. Lakini anaipeleka wapi hiyo CV? Bila shaka nyinyi mtakuwa na majibu sahihi ya kujua kwamba CV hii anatakiwa aipeleke wapi. Hapo ndipo nitakapoitambulisha mada hii ya leo kwamba tutazungumza namna ya utafutaji wa kazi baada ya kuwa na CV. Kijana ambaye tayari anayo CV mkononi anatafutaje kazi ili aende kuipeleka ile CV? Karibu sana dada Florence.
Asante. Okay, kama tulivyomaliza kipindi kilichopita tuliongelea zaidi uandishi wa CV, CV inakuwaje sasa tayari una CV mkononi, unaipeleka wapi? Ndio hicho ambacho tunaenda kuongelea leo. Wenyewe wazungu wanaita job hunting.
Naam.
Ni namna gani unaanza kutafuta kazi, okay? Sasa tayari una CV yako, unaanza kwa kwanza unaangalia direction yako, unataka nini? Ukishajua kwamba unataka nini na tayari ulikishajua toka ulipotoka chuo kwamba mimi nimesomea kitu fulani, sasa nataka nini. Unaweza ukawa umesomea accounting au umesomea mambo ya insurance au umesomea human resource, umesomea chochote. Unapoanza kutafuta kazi, usiwe na focus zaidi kwamba nimesomea insurance, nataka insurance, nimesomea sheria, nataka kuanza kwenye sheria sasa hivi. Au nataka kuanza ile ulichokisoma nataka kuanza mwanzoni. Si mara nyingi kazi yako ya kwanza sio ile ambayo ndio ulioisomea, lakini ni njia ya kupeleka ambako unakotaka. Cha muhimu zaidi tunataka tutoke nyumbani uingie katika soko la ajira. Unajua unapokuwa ndani huwezi kujua ya nje yakoje. Unapotoka ndani na kuingia kwenye ile cycle sasa ya wafanyakazi na ajira na kila kitu, pale ndio unapoanza kujua sasa uende wapi. Na watu wengi wanaweza wakawa shahidi wa ile kwamba ukishatoka ndani, kitendo umeanza kazi wiki yako ya kwanza au mwezi wako wa kwanza, utapokea simu. Kuna kazi fulani iko hapa. Lakini ulipotoka ndani tu, lakini sio wakati ukiwa nyumbani.
Kweli.
Kwa hiyo sasa katika hili somo naomba turudi nyuma tukumbushane kabisa kwa vijana wenzangu. Kama wewe nayoenda kuongelea hapa, kama wewe hukuwa ukiyafanya au hukuwa ukifanya chochote lakini unasema kwamba wewe ni unemployed, naomba usibadilishe, usiongeze idadi ya kwa serikali ya ile idadi ya watu ambao ni unemployed, kwa sababu wewe sio unemployed. Definition nzuri ya unemployed ni yule mtu ambaye amemaliza, ana elimu ya ana ujuzi wa kitu fulani na anatafuta kufanya kazi ile kitu fulani. Sasa kama una ujuzi na umekaa nyumbani na utafuti kazi, wewe sio unemployed, wewe umekaa tu nyumbani. Kwa hiyo cha kwanza ukishatambua direction yako kwamba mimi nataka nitoke nifanye kitu fulani na kitu fulani kitu fulani. Kwanza kitu kingine unafanya, unaangalia target, una target organization zako unazozitaka. Unakuwa na list yako kabisa, mimi nataka nitoke hapa niende kampuni fulani, niende IBN, niende wapi.
Yaani unakuwa umesha list kwamba nataka niende kampuni fulani na fulani na fulani. Baada ya hapo unaanza kufanya homework, wanasema do your homework. Anza ku research. IBN kama IBN inafanyaje kazi, imeanzishwa mwaka gani, inajishughulisha na nini, yaani itambue ile kampuni kwa undani ambayo unaitaka kwenda kuifanyia, unatamani kwenda kufanyia kazi kule. List zile kampuni zako zote unazotamani kwenda kufanya kazi. Umeona? Unakuwa unazifanyia research, inashughulika na nini, nani ni general manager pale, nani ni HR manager pale, anaitwa nani. Rudi nyuma, tumia kitu kinaitwa LinkedIn. Ni social media lakini hili ni professional.
Ndio.
Angalia kule, ukiangalia tu, angalia hata HR manager IBN TV utamuona. Anza kutafuta namna ya kumcontact yule mtu, tafuta contact zake. Sasa ndo nakuja wapi tunatafuta kazi?
Ndio.
Kuna internet. Ukiingia kwenye internet, tusitumie internet kwa ajili ya social media na kazi nyingine, lakini pia internet tuitumie vizuri. Kuna job portals ambazo watu wana, makampuni mengi yanatuma kazi zao kule. Kuna kina Zoom, kina nini, zile job portals ambao unakuta matangazo ya kazi yamewekwa. Unaingia kule, unatafuta, unaangalia wanatafuta nini. Hakikisha you qualify for that position. Hiyo position ambayo una apply, una qualify. Sisi sasa ukajikuta una apply kila position, alafu mwisho wa siku umeapply position 100, hujapata hata moja, unaanza kusikitika. Mbona sipati kazi? Mbona sifanyi nini? Lakini ukweli ni kwamba una apply kitu ambacho sio. Kwa hiyo unaanza ku research, unaangalia unapoziona zile position kule kwenye job portals, kwenye nini, hakikisha ndizo unazo qualify ili uapply. Kitu kingine unaanza kupost kwenye, una email CV yako kwa wale zile kampuni, zile job portals. I mean, sasa umeshatoka kwenye job portals, unaangalia sasa kwenye makampuni mbalimbali. Tuma CV zako kwa ma HR wale unawaona kampuni fulani, hata kama hawaajiri, andika vizuri, tuma CV yako. Kama mnahitaji mtu wa aina fulani, I'm available anytime, kitaji mnaweza mkanitafuta. Tuma CV yako kule kwa zile kampuni. Namna nyingine unaangalia kwenye magazeti. Makazi siku hizi zinapostiwa kwenye magazeti, unaingia kwenye magazeti, unaangalia kazi zinavyopostiwa, unakuwa mtu msomaji mzuri wa magazeti, unaangalia kule na kuna apply. Sehemu nyingine ambayo unaweza kwenda kutafuta, unaweza kuangalizia kazi ni kwenye employment agencies, hizi recruitment agencies. Tanzania tuna recruitment agencies takriban kama sikosei 106 kama sio 96.
Okay.
Hizo recruitment agencies zitafute uzifahamu, ambazo ziko kwenye upande, kwa sababu kuna zingine ambazo ziko specifically wanasema labda sisi tuna hire for journalist only, wana deal na media peke yake, wengine wana deal na engineers peke yake. Unaangalia ambayo kama wewe ni engineer maana yake utafiti kote isipokuwa ile ya media.
Ndio.
Kwa hiyo unaangalia, unaingia kwenye website zao, unaangalia requirements zao. Kama ni kujaza profile, hakikisha profile yako umeijaza inavyotakiwa. Na zile keywords katika I mean fani yako, zile keywords hakikisha umeziweka. Kwa mfano qualifications, sijui nini, unahakikisha umeziweka pale vizuri. Kwa hiyo profile yako katika kule kwenye job, kwenye zile employment agencies iko complete, clear, umeweka CV yako ile ambayo umeiandaa tayari vizuri, umeiweka. Sasa kwenye employment agencies ukiwa unaweka CV yako sasa hapa, kwa sababu hakuna ile haujaona kazi, sio kwamba unaweza ukaipersonalize ile CV ukaimold kulingana upande fulani, ile unaituma ile ambayo ni general ndio utaiweka kule.
Okay, yes. General no.
Alafu ukishamaliza kuna vitu unions. Kwa mfano unakuta kuna labda engineering association, association of all engineers. My friend, umemaliza chuo, wewe ni engineer, lakini mpaka sasa hujajiunga kwenye hizo associations za maengineer. Kuna associations sijui za hawa watu wa procurement nini, hata media zile, hakikisha upo kule, kwa sababu wa employers saa nyingine ni njia nyingine ya kutafuta kazi, ya kutafuta wafanyakazi.
Hata media.
Unaenda kwenye zile association, nimekuja pale association ya engineers, nahitaji, unaweza ukawa na watu fulani wenye vigezo fulani fulani, kwa sababu wale wana database ya engineer wote, ata pick tu pale akupe. Sasa my friend, CV yako haipo pale. Umeona, kwa kule ni namna nyingine, hakikisha uko kwenye zile union, umesikia ni union ya hivi, weka CV yako kule, tulia, hata hai kucost chochote. Sehemu nyingine ndo tunasema knocking at the doors of the employers. Unakwenda mlangoni, knock knock, lakini kumbuka kwamba nilishakwambia do your research.
Yes.
Kwa hiyo umeshamjua, naenda IBN, HR wake ni fulani. Kwa hiyo ukienda pale ukigonga, umefika reception, I'm here to meet fulani.
Direct.
Direct, tena with confidence. Hujawahi kumuona Florence, hujawahi kukutana naye, uliona tu profile yake LinkedIn ukajua kwamba ni HR wa IBN, unafika pale, knock knock, I'm here to meet Florence. Do you have an appointment? Yes. No, mwambie niko hapa. Unajua vitu vingine, watu wengine wanapata kitu kwa sababu ni aggressive.
Yeah.
Kuna mtu akifika pale, mimi nina katika recruitment industry, yani kwa Na ni experience yangu. Nina watu ambao wamepata kazi kwa sababu they are aggressive. They atanipigia, "Florence, bado sina kazi," atanitumia email, "Bado sina," ata knock, "Hello, nimekuja kuwasalimia."
Kwa ile kusumbuliwa anaza,
Sasa hiyo kwa recruiter unaweza ukafanya hivyo, ila kwa employer unaenda una knock knock nini mwisho wa siku nani, lakini unaweza ukawa stalker. Unafika pale, "I'm here to meet Florence," with confidence. Unajua mtu anaona huyu mtu yuko serious. Akwambia hatuna kazi, hatuna kazi kwa sasa, labda mpaka miezi 3 tuta nini, nenda kwenye kalenda yako kaweke baada ya miezi ukifika pale hujapata kazi, you go back again, knock knock, here I am again, it is me. Natafuta kazi. Nimerudi tena, mniambia baada ya miezi 3 nimerudi tena. Mtu anakuona uko serious. Umeona, eh? Vitu vingine unaenda kwenye NGO. Wale bwana wanakuwaga na volunteering na nini nyingi sana. Ukienda pale, hata unaenda kwenye, hata sio NGO, hata kampuni nyingine. Umefika pale huna kazi, knock knock, nimekuja hakuna kazi. Basi mimi naomba hata ni volunteer nafanya hapa for free. Msinilipe chochote, nitajigharamikia kila kitu. Hatuna nafasi, utaenda. If you really want to do that, kama unataka kweli kufanya kazi pale, rudi tena. Nimerudi tena, nimekuja kuangalia hakuna chance ya volunteering. Hivi unajua mtu anachukuliwa. Kuna watu wanapata kazi kutokana na kuwa aggressive. Akitaka kitu ametaka na yuko serious anafuata. If you really Ehe, king'ang'anizi.
Wanasema king'ang'anizi.
If you're really looking for a job, do not leave any stone unturned. Kila kitu fanyia kazi, yani pita nenda. Alafu vitu vingine, LinkedIn. LinkedIn ni sehemu mojawapo nzuri sana ya kupatia kazi, nzuri sana. Tengeneza profile yako vizuri, hakikisha iko up to date, inakuelezea vizuri. Una reference pale, kuna sehemu ya reference pale chini, eh? Recommendation. Ask for recommendation kwa watu ambao unajua ni wazuri, mfanya nao kazi, ni alikuwa field supervisor yako, alikuwa nani, hata colleague aku recommend pale chochote, kwamba ile profile yako inakuwa imeshiba. Unaanza kuconnect na watu ambao ni network ambao unataka kuingia. Wewe ni media, umemaliza journalism, unataka kuingia kwenye media. Anza kuconnect na watu ambao wako kwenye media. Tafuta media companies zote, ni media zote. Tafuta, jiwekee target. By next year February nimeconnect na all the HRs in the media companies, all the general managers in the media company, wote in Dar es Salaam. Mpaka February, and you're done. Yani make your job search kama kazi yenyewe. Yani kile kitendo chako cha kutafuta kazi kifanye nacho kuwa kazi chenyewe. Kwamba kazi yangu mimi leo, mimi niko nyumbani sina kazi, kazi yangu ni kutafuta kazi. Ifanye, be professional, yani make it professional. Ifanye kama ndo kazi yako sasa. Target yako, nimeamka asubuhi, leo nitafanya, unakuwa umejishajiwekea to do list. Leo nitatafuta kampuni fulani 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 na fulani. Leo nafanya nini? Naangalia kampuni wanaajiri vipi. Unaingia kwenye website yao. Wanatumia employment agencies au wameandika nini hapa? Kisha research sasa, wanatumia employment agencies, wanaenda pale knocking, wana post kwenye website yao, unaangalia. Kwa hiyo unaanza kufuatilia vile kama wanavyotaka wao, unaenda. Remember to be aggressive. If you really want something, yani fanya kila kitu kipate. Ndivyo watu wengi wanasema. Yani ndio mafanikio mengi, yani watu wengi waliofanikiwa wanafanikiwa kitu kwa sababu atakifanya, yani asubuhi akilala na kiwaza, akiamka na kiwaza, akiongea na kitenda, lazima afanikiwe. Kitu kingine ni vitu viwili vya muhimu, vya mwisho nataka kuongelea ni mambo ya network, ambacho ni jambo kubwa sana, network yako. Leo hii wewe ni tuseme, hizi professional ambao, wewe ni mwanasheria, umemaliza sheria Tumaini University au Mzumbe University pale umemaliza, unataka sasa, nataka nianze kazi. Watu wako waliokuzunguka ni wakina nani? Umeendelea kujizunguka, yani wewe kila siku una yule rafiki yako umemaliza naye shule, your classmate, au ndio uko nao? Au uko na kina nani? Umeona? Wewe unataka kuwa kwenye, uko kwenye insurance, wewe umemaliza IFM mambo ya insurance. Watu wako waliokuzunguka ni wakina nani? Hakikisha unajichanganya na watu ambao ndo wako kwenye ile industry yako. Una network, yani use your network kwanza, alafu pia hakikisha you make your network. Tengeneza network moja nzuri sana. Hakikisha mtu fulani unamjua, fulani unamjua, huyu unamjua, yani ile network nzima unao. Sasa kule ndo ambako unakusambaza, na ukimjua mtu usikae kimya. Umekutana na mtu umeongea vizuri nini na nini na nini, lakini utaelezea pia natafuta kazi na nini, lakini sasa hivi najishughulisha na kitu fulani, lakini natafuta kazi. Ujishughulishe na chochote huko nyumbani, unajishughulisha na utafutaji wa kazi, lakini unatafuta kazi. Kwa hiyo let people know that you're looking for job. Na hawa watu unaowaambia ni watu ambao ni kwenye ile network sasa. Sasa tusije tukasema kwamba unatafuta kazi, nimehangaika natafuta kazi nini, lakini watu unaoji associate nao sio wale. Na unajua siku hizi maisha ni kujuana. Mtu hawezi Unajua kuajiri ni kazi sana. Kwa watu wengi ambao watu wanawachukua ni wale ambao mtu ambaye yuko recommended unamchukua wa kwanza. Kwamba bwana wewe, mcheki Florence pale, namfahamu. Yuko vizuri tu. Yule mtu atachukuliwa kwanza kabla wewe ambaye ni mgeni hakujui kabisa. Kwa hiyo tunarudi kule kule kwamba build your network. Hakikisha unajiweka katikati ya network. Hata ukitaka kampuni fulani, ukienda kwenye ile kampuni ukiknock, I'm looking for HR anaitwa Florence. Kule ofisini kuna mtu tayari ushakutana naye kwenye event kule. Kwa hata ukifika, bwana fulani. Unaona tayari sasa pale ushatengeneza mazingira kwamba huyu mtu anajulikana hata huko ofisini. Unaonekana tayari unajulikana. Kwa hiyo hakikisha you build your network na unaenda kwenye event. Sasa kwenye kubuild network inakuja pale kwenye event. Unaingia kwenye social events. Kuna events nyingi sana zinatokea hapa Dar. Nyingi sana za youth. Nyingi sana. Utakuta ziko British Council pale. Ukiingia kwenye Eventbrite, kwenye Zoom, kwenye nini una post events. Zile events ni mahali pa kwenda kwa kunetwork. Networking is very good. Na ni namba moja, ninaweza kusema ni namba moja ambayo inakusaidia kupata kazi. Kwa sababu unakutana na mtu face to face na unakutana na mtu eneo ambalo si la kazi. Kwa hiyo unapo imagine unapokutana na mimi HR, mimi sasa umekutana na mimi pale Julius Nyerere Conference Center pale siko eneo la kazi, mimi sasa ni HR kampuni fulani, nimekutana na mimi pale ile tafuta unapenyeza kwa kesho umenipata.
Sasa.
Unapata unaongea naye nini nini, unaongelea vitu vingine nini na nini, tayari umeshamjua. Badilisha, hakikisha unapata namba yake, yani mawasiliano yake. Kesho na kesho kutwa umefika ofisini kwake, hata kuona stranger, hata kuona kama ni mtu mgeni, hata huyu namfahamu. Kwa nini? Ulikuwa una attend networking event and then unamuona. Kwa hiyo jambo la msingi zaidi ni kwenda kwenye maeneo kama hayo ambayo unajua kabisa nitakutana na watu wa aina fulani, na ukifika lile eneo hakikisha umesha target kwamba naenda sehemu fulani leo, najua labda tuseme kuna event ya kuna hizi tourism expo ilifanyika juzi, siku si nyingi, wewe umemaliza mambo ya tuseme tour guide tourism and nini kile chuo cha kule Moshi Mweka. Unaingia sasa event kama hiyo ndio mahali pa kwenda. Unaingia pale, sio expensive, saa nyingine ni bure, saa nyingine ni hela sawa na bure. Unaingia pale, unahakikisha unaanza connect. Una target wale watu kwamba naenda sehemu fulani, najua kwenye event kama hii nitakutana na kampuni fulani fulani na fulani na fulani. Umeshafanya homework yako huko. Unakuja, unajua kabisa nitakutana fulani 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 na fulani fulani. Na ukikutana na mtu hakikisha unaongea vitu ambavyo vitafanya awe interested kukusikiliza. Ndio maana tunashauri ni vizuri sana kama kijana uwe unasoma vitu mbalimbali tofauti na vya darasani, ili kwamba ukutana na mtu upate kitu cha kuongea. Kabla ya kukutana na mtu na kubump, hey hello, unatafuta kazi. Hapo umekutana kwenye networking event. Kwa hiyo tayari una vitu, yani wewe unafahamu vitu. Kukutana na mtu unakuwa unaongea tu vitu labda kuhusu mmekutana pale kwenye nani, kwenye event kama kule, unaongelea labda tuongelee kuhusu Faru John, mambo ya tourism. Bwana sasa hivi tunasikia nani fulani Faru sijui nani, au tunaongelea mlima fulani sasa hivi umelipuka, kwa sasa hivi sijui umekuwa hivi na hivi na hivi. Kwa pale umeshamvuta mtu, hey, sijui ni nani. Kule ndani ndo unaongelea kile. Kwa hiyo wanasema sio vizuri kukutana na mtu kwenye networking event afu unaanza kuelezea shida zako. Kwa hiyo you find your interesting story ya kuanzia, alafu ndo katikati, hata hivyo bwana anatafuta kazi na ndio nimemaliza juzi hivi na hivi na hivi, napenda hivi na hivi na hivi, ndo pale atakwambia kwetu kuna nafasi au kukiwa na nafasi nitakwambia. Umeona eh? Na ni vizuri sana kufanya networking na ukifika kwenye eneo usikae kimya, kisha unaongea na mtu. Make sure you appear professional ili mtu atakutana mara ya kwanza kukutana na wewe, akija kukutana na wewe ofisini pia hatoshangaa. Ni vitu kama hivyo.
Asante sana dada Florence kwa kuweza kuwa na umakini wa hali ya juu katika kulizungumza hilo. Pengine nimkumbushe mtazamaji, kipindi hewani ni Kijana na Jamii, na niko hapa na dada Florence ambaye yuko kwa ajili ya kuzungumza nami hasa katika masuala ya kijamii na hasa vijana, namna gani utaweza kutafuta kazi, wapi unaweza ukatafuta kazi. Naam dada Florence, mimi nimekufuatilia kwa umakini sana na pia nimeweza kujifunza mambo mengi sana katika mazungumzo yako. Bila shaka pia na mtazamaji wangu anaendelea kujifunza mambo mengi. Sasa nikianza na namna ya utafutaji wa kazi, umezungumza mahali ambamo kijana na CV yake anaweza kwenda kutafuta. Sasa nilitaka niulize tu kipengele kidogo, nina maswali matatu katika kipengele hiki, lakini la kwanza ni kwamba kuna tukitembea mabarabarani tunaona vipeperushi vimebandikwa bandikwa kwenye majengo, kwenye nguzo za umeme. Tunatafuta wafanyakazi hapa, tena wanaweka na mshahara kabisa, aidha 400,000, 500,000, na mimi ndo nina CV yangu hapa, namba za simu ziko pale. Sijui nayo hiyo ni njia nyingine ya kutafuta kazi au mwanachuo asijishughulishe na mambo kama hayo.
Okay.
Swali zuri sana.
Naam.
Kuna kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ukiangalia scams. Kuna watu ni waongo, wanatumia weakness, yani tatizo lako wewe kwamba unatafuta kazi, huna kazi, yeye anatumia sasa ni kazi yake.
Ndio.
Kwamba wako kule wanatafuta na wao wataposti kazi, lakini sasa utakapojua kwamba yeye ni fake ni pale ambapo anakwambia toa kiasi fulani cha fedha. Hapana. Hata umefika kwenye kazi ni ofisini. Kusema ukweli, yani sasa hivi tuongee ukweli, unafika ofisini, HR anakwambia toa kiasi fulani cha fedha. Kama kweli hiyo kampuni inatafuta mtu, hawatahitaji, sidhani kama kuna demand kwamba huyo mtu kuingia hapa kazini lazima alipe kiasi fulani, wao ndo wanatakiwa wakulipe. Wewe unaenda kama mfanyakazi pale, utatakiwa ulipe mshahara wako, kwani wewe ndio uwalipe? Hao ndo scams hizo. Mwisho wa siku nafikiri ni wangapi kama HR akwambia nataka nipe kiasi cha fedha, alafu ndio wengine nafikiri ni wangapi atakao wamwambia kitu kama hicho.
Kweli.
Wale wote wanatakiwa kuingia pale. Mwisho wa siku manager wake atataka mtu ambaye ni competent. Kwa hiyo utaishia kutoa hela yako na hujapata chochote. Kwa hiyo unapokuta matangazo na mengine tena, haya matangazo yanaandika barabarani, tunatafuta wafanyakazi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Professional way ya kutafuta wafanyakazi. Sidhani kama, yani hizi professional level, mtu anaenda anabandika karatasi kwenye nguzo ya umeme. Hiyo nayo ni pesa hizo, wanazitumia kwenda kuzibandika kila mahali hivyo. Watatumia magazeti, that is the professional way. Watatumia hizi advertising magazines, hizi watatumia trade magazines, watatumia social media, watalipa kwenye nini, lakini hiyo watafanya, lakini kubandika kwenye vikaratasi vile saa nyingine huwa inakuwa ni scam. Lakini pia sisemi usiende ku apply, kuna position ambazo za chini unakuta watu wanatafuta watu watunza garden, ataandika tutafuta watunza garden kwa sababu wale watu hawapo kwenye, sio wasomaji wa magazeti, wala huwezi kuwakuta internet wanatafuta, wanaingia kwenye zile job portals. Kwa hiyo mara nyingi huwa unakuta wamebandikiwa kule njiani. Ukikuta kile kitu sio vibaya kufuatilia. Wanasema usikatae wito.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza uka-apply, ila ukiona sio lazima nakwambia toa kiasi fulani cha fedha, jua ile ni scam. Rudi, acha. Kwa ni kutuma CV yako sio mbaya, unaweza ukatuma information zako, lakini ukishaona toa kiasi fulani cha fedha hizo kuna nili, back off, rudi, achana na hiyo kazi.
Asante sana. Kwa hivyo umakini unahitajika kwa kila kitu.
Sana.
Kisha kuna swala lingine ambalo tunaona pia limekuwa ni kikwazo cha aidha yaani wasomi ambao aidha wanatafuta kazi, ameshafika mahali amepata kazi, lakini unakuta kwamba kutokana na yeye anasema kwamba no, mimi ni degree labda, mimi ni masters na nini, ana demand labda very big salary, ni mshahara. Kaambiwa bwana, sisi unavyoanza hapa tutakulipa 300,000. Sasa mimi nipe 300,000? Ah, hapana, siwezi kufanya hii kazi. Anaondoka anaenda ofisi nyingine. Hapa bwana, sisi sawa, tunajua CV yako ni mzuri sana, lakini unajua bado hujawa na experience na nini na nini. Miezi 3 ya mwanzo tutakupa 300,000 au 400,000. Baada ya hapo then it's okay, tutakuongezea na nini. Ah, sasa haiwezekani. Mimi nataka mshahara wangu uanze na milioni 2 kutokana na position yangu, kutokana na elimu yangu. Vipi nalo tatizo hili, wewe kama nyinyi kama watu na ambao mnashughulika na vijana hasa wanaoanza kutafuta kazi, mnawashauri nini katika swala hili, wale ambao wana demand high salary mwanzo kabisa?
Aha, yani kwanza hapo nitapenda kutafuta siku niandae kipindi kwa sababu ya swala hilo, lakini naweza nikaelezea kwa kifupi.
Ndio. Naam. Mm.
Swala zima la mtu umefika, umepewa kazi, umeshapata ile offer letter, lakini unaambiwa tunakupa kwa sababu ndio umetoka chuo, wewe ni graduate, utakupa 300,000 kwa kuanzia.
Mm.
Kwanza mimi kama mwajiri, tuseme sasa mimi ndo nataka kuajiri, kwanza ile pale ni risk. Napokuchukua wewe umetoka chuo, hiyo ni risk.
Mm.
Na kama ni risk, sina uhakika wa uwezo wako wa kazi, lakini na uhakika wa A yako kwenye certificate, kwa sababu certificate yako imesema, lakini certificate yako haijasema utendaji wako wa kazi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ile ni risk mtu anachukua. Kwa hiyo anachukua anavotoa ile hela ya kwanza kuhakikisha kuangalia kwamba ili kukupima. Kwa hiyo anavyokuchukua unachoenda uwezo wako unaoonyesha ndani ya ile miezi 3, ndio pale mtu anaona kwa anachokiingiza katika kampuni yangu ana deserve kiasi fulani, kwa sababu mwanzoni hajui chochote.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sio vizuri kukataa mshahara wako, kwa sababu ya kwanza huyu unaongelea graduate ametoka chuo, anapopewa mshahara fulani anasema mimi sitaki.
Mm.
Uwaga ile ni entry tu, ukishaingia ukishaanza kazi wakishaona hapo hapo anapandisha. Naomba tu niseme ukweli, huwa ndivyo ilivyo.
Mm.
Wanasema miezi 3 ya mwanzo kwa sababu mtu ni risk ile, hajui uwezo wako wa kazi, lakini anajua A yako kwenye certificate. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda ukaanza baada ya miezi 3 utaongezewa mshahara wako. Ndivyo wengi wanafanya, na wanafanya hivyo kweli, baada ya miezi 3 utakuongezea.
Mhm.
Asante. Na swali langu lingine, wakati unazungumzia ulisema kwamba sio lazima mtu anavyoanza kutafuta kazi afocus kile ambacho amekisomea. Kama ni labda umesomea journalism au umesomea labda accountant, kwamba lazima uende benki au taasisi ya kifedha ukafanye kazi. Kwa bahati mbaya ukapata ukasikia mahali pana kazi, lakini sio ile ambayo umesomea. Na nyinyi mmeshauri kwamba mtu asisubiri kile ambacho amekisomea, atoke nyumbani kwenye interaction ya watu atakutana na mambo mengi huko, pengine atakapoanza hivi ndipo atakuwa na nguvu sasa ya kutafuta kile alichokisomea. Sasa kwa kufanya hivi hauwezi kuona kwamba labda yeye anaweza kuriski kazi ya mtu, pengine anaenda kuishika kazi ambayo hajui hata kidogo, hata pa kuanzia hajui, lakini kwa sababu nimeambiwa nisichague kazi, ngoja tu niende mimi.
Aya, kuna kitu kingine unaweza ukasema kwamba hii ni nafasi ya mtu mwingine, huyu mtu yuko kwani yuko hapo, Yaani kama mpo wote pamoja hivi, kampuni yenyewe itaangalia imchukue huyu au huyu kwa sababu ya hivi.
Hayupo.
Sasa tunakuwa upande wako wewe ambao unatoka kwenda kutafuta kazi, umeipata, yani usifocus sana kwamba naenda kuanza hii. Kumbuka ile kazi ya kwanza ndio inayokutengeneza kujenga. Nina mfano mzuri, nina rafiki yangu na mtu nimekutana naye alikuwa anasoma huko anafanya kazi kwenye hii mitandao ya simu kama call center. Ana very good customer service. Ameenda kule call center, hajasomea, kwani kuna mtu amesomea wako ndio amesomea huko, alianzia huko, lakini yeye hajasomea, ni kazi amesoma, ngoja nifanye kuliko nikae nyumbani. Mwisho wa siku anamaliza kuja kuanza kazi. Unajua watu wanaogopa, waajiri wanaogopa sana mtu ambaye ametoka straight na nili risk. Akija mtu ametoka straight home na huyu ambaye ametoka alikuwa anafanya kazi kwenye duka la mtu tu, Alikuwa anafanya kazi kama tuseme ni sales tu pale dukani, amekaa anachunga duka nini, yule anachukuliwa kuliko huyu, kwa sababu yule tayari ameshakutana na watu, ameshahudumia watu, ameshaingia katika ule ulimwengu.
At least.
Kwa hiyo ni vizuri chochote utakachokipata cha kwanza, ukiona kabisa kina fiti vigezo, yani kinaingia sasa, nikakwambia cha kwanza kupata, ukaenda ukafanya kazi zingine ambazo hazina maadili, kwa sababu ni kazi tu, sijasema hivyo. Nimesema kazi ambayo umeona kabisa hii kazi itanisaidia, itanisogeza sehemu moja kwenda nyingine, itanifundisha hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kazi ya kwanza yoyote, usifocus sana kule ambako, kwa sababu mara nyingi huwa hupati huko.
Naam.
Kusema kweli.
Asante sana. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu hapa sasa, nataka kwa kifupi uweze sasa kunielezea. Nimeshapata kazi na napeleka siku hiyo either barua yangu ya maombi au CV. Saa nyingine unaweza ukatuma kwa njia ya mtandao au njia za kisasa, lakini zingine unapeleka kwenye bahasha, unachukua wewe mwenyewe unapeleka, jamani, mimi nataka kuleta nani CV yangu hapa. Sasa yule ambaye amebeba CV anaipeleka ofisini kwako wewe, nimekuja kwa Florence, mimi ndio nakuja kuleta CV kwako wewe, unanitarajia mimi niwe katika appearance gani?
Na okay.
Ukiwa wewe ndo unataka kupokea CV yangu.
Okay. Sasa tayari umesha search, umeshaona kwamba kuna sehemu fulani fulani fulani, umesha pinpoint zile area zako. Unaanza sasa jinsi ya kupresent CV yako. Kuna namna mbalimbali. Kuna wengine anakuambia submit CV online. Mwingine anakuambia ileta CV yako hand in hand. Hata asipokuambia kuna ile knockings, it means lazima ubebe bahasha yako yenye kila kitu ndani.
Yani, direct.
Mwingine anakuambia labda hivi register profile yako kwenye hizi job portals, hizi recruitment agencies. Hizo ni namna ambazo unaweza ukapeleka CV yako. Tukianza moja baada ya nyingine, tuseme sasa una submit kwa email. Unapo submit CV yako kwa email, tuseme sasa ulishaona kazi, sasa unaandika barua, unaandika. Kwa hiyo unaandika, unafuata maelekezo. JD inasema jinsi ya kusubmit CV yako. Submit CV, a hard copy of your CV, a soft copy of your CV with a cover letter. Kwa hiyo lazima hapo lazima unaweka cover letter. Cover letter sasa inakuwaje? Cover letter ni ile barua maalum ya kiofisi. Tunaita maalum ya kiofisi. Ehe.
Naam.
Barua maalum, yes.
Au rasmi.
Barua maalum, barua rasmi ambayo ya kwa ajili ya maombi ya kazi inakuwaje? Utakuwa umeweka vizuri zaidi hizi barua ni katika kitu ambacho kinapatikana online kwa urahisi, ni hizi cover letters. Utaikuta kama ilivyo, unaiangalia kama ilivyo, unaicopy na kupaste kulingana na unavyohitaji wewe. Amekwambia maelekezo, anakwambia one page, hakikisha ni one page. Eka katika PDF au Word. Kama amesema PDF weka PDF, kama amesema Word weka Word. Kitu kingine ambacho watu wanakosea ni kufuata maelekezo. Ndio maana watu wanakosa ile zimekuja application 100.
Unaanza kutoa kwa wale ambao hawakufuata maelekezo. Kama umeshinda jambo dogo hilo, ukimpa kazi kubwa itakuwaje?
Kweli.
Kwa hiyo unafuata maelekezo. Address kwa nani hiyo cover letter yako. Maelekezo yanavyosema unafuata. Amekwambia address kwa human resource manager au address kwa human resource officer. Sasa so unaandika general manager, IBN TV, PO Box. Wewe uliambiwa address kwa nani? Kwa HR officer. Kwa hiyo hakikisha unafuata maelekezo. Au anakwambia address kwa general manager, copy human resource. Kwa utaandika to general manager, CC human resource manager. Fuata maelekezo. Title yako amekwambia nini? Subject line. Maelekezo anakwambia subject line ya ile nani, subject line unaweza kaandika ile ya nini cover letter yako ile ni general inakuwaga kama ile. Lakini sasa tunakuja huku kwenye ile email ambayo umetuma vile viambatanisho vyako vyote. Amekwambia ukiandika email yako, PDF, CV yako isave kwa jina lako, wewe umeiacha my CV. No please. Iweke kama alivyokuambia Florence Nkini CV iko katika PDF una attach. Inayofuata amekwambia attach curricula ile cover letter yako iweke katika isave katika jina lako. Kwa hiyo unaisave ili kwamba kile ikienda ile mafolder, sababu anaweza kanapokea mengi. Kwa hiyo kama umetuma zile certificate, umeattach cover letter, umeattach nini, hujazisave katika jina lako, yakiingia kwenye mafolder inapotea. Kwa hiyo ni vizuri wakati una save, save as, weka jina lako. Akakwambia ambatanisha cheti chako cha kuzaliwa, ambatanisha vyeti vya shule, unaviweka kama maelekezo yanavyosema. Wakati mwingine anakuambia uviweke vile vitu mwanzo. Labda ile mara ya pili ukienda kwenye interview anakuambia uje navyo. Kwa hiyo hakikisha umeweka vile. Kitu kingine anakuambia labda attach portfolio, hakikisha umeiweka. Subject line hapa kwenye email. Hapo ndo huwa kuna maelekezo pia. Instruction anakuambia subject line ya email yako andika human, tuseme accountant, application accountant post, au andika accountant role Florence Nkini. Ile subject line hakikisha unaandika accountant post Florence Nkini kama walivyosema. Ukiandika vinginevyo maanake hata email yako haitasoma. Kwa hiyo wengi wanasoma ile kulingana, kwa sababu zimekuja 2000.
Ni kazi.
Hapo ndio anapoanza kuchuja. Wale ambao wamefuata maelekezo anachukua. Kitu kingine ambacho naangalia, anapokuambia tuma CV yako katika page moja. Kumbuka ulishaandaa CV yako ilikuwa na page mbili. Unaicompress kwa page moja kulingana na instruction ulizopewa. Haya, umeandika, umeshamaliza. Anakwambia apply through our website. Mwingine anasema send your CV to. Akisema apply through our website hiyo hapa, alafu for more information send info@ibntv.com hivyo. Sasa wewe kwa sababu unaona info@ibntv.com unatuma kule, lakini kumbe hapa juu amekwambia apply through our website. Kwa wengine unakuta unaingia kwenye website yako, una click apply, unaandika zile information pale kwenye website. Kwa una follow instruction. Usitume CV. Mwingine anakwambia tuma CV. Kwa hiyo unafanyaje? Utatuma CV. Utatuma CV kwenye ile email. Na kabla huja submit wanakwambia ni vizuri sana ku review. Unachukua ile instructions ulizopewa na vitu vyako. Alikwambia kitu fulani kipo, kipo, kitu fulani kipo, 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 kipo. Umesave kama inatakiwa, ndio. Email yako ikoje? Lazima, na watu wengine wanatuma email empty. Simply because ameshasema ameattach ile cover letter, haimaanishi kwamba si email inakuwa tupu. Email unaweza kaweka mistari miwili mitatu mifupi. Dear HR, dear Florence Nkini, dear Florence, trust all is well. Please my name is Flani Flani. Please find, I'm applying for this position. Please find the attached document as requested.
Yes. Sasa.
Yours sincerely, Florence Nkini, nini nini nini, umemaliza. Kwa hiyo ile email kwa sababu amekwambia submit online via this email, kwa sababu umeshaweka cover letter na nini, haimaanishi utume email tupu. Utaandika jina lako, dear fulani, unaielezea vizuri, sentensi mbili tatu umemaliza, sio ndefu, kwa sababu kila kitu umeshakielezea kwenye cover letter, then you submit.
Naam. Asante sana. Nadhani ni sahihi kabisa umeweza kuzungumza na hapo, nadhani mtazamaji atakuwa ameshakuelewa vizuri. Bila shaka tuna mambo mengi sana ya kuzungumza na kama ambavyo kuna kipengele nilikigusa na ukasema kwamba hapana, hiki kipengele nitakigusa tu, lakini nitakitafutia siku yake pale kwenye mishahara pale. Unaona pale ndipo wanaposema sina bahati mimi, kumbe ni yeye mwenyewe anakosa bahati namna anavyojipanga. Kwa hivyo tujaribu tu kumwahidi mtazamaji kwamba tutaendelea na kipengele hiki tutakuja kukisherehesha vizuri zaidi katika vipindi vinavyokuja. Lakini pia niweze kukushukuru kwa kuweza kuwa nami mwanzo hadi mwisho tunavyomaliza kipindi chetu hiki. Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, Tulikuwa na mambo mengi ya kuzungumza, lakini na muda nao umetutupa mkono, isipokuwa tunakuahidi kwamba mwanzo wa mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo pia wa vipindi vingine. Endelea kuangalia vipindi vinavyoendelea kuruka kutoka hapa IBN TV Africa. Katika kipindi hiki cha Kijana na Jamii ulikuwa nami Mujahid Rashidi na mgeni wangu alikuwa ni dada Florence Nkini ambaye anatokea pale CV People Africa. Basi zingatia yale ambayo dada ameyazungumza hapa kwa umakini kabisa, naamini kwa namna moja au nyingine utaweza kufanikiwa. Kwa niaba yake na kuaga kwa heri na asante.